Katika Uislamu hakuna yatima wa mama. Yatima aliyoko ni wa nani? Wa baba. Hakuna yatima wa mama. Uislamu yatima ni wa baba. Mtu ambaye amefiwa na mamake si yatima. Utaona ajabu. Kwani suala liko wapi? Kwa nini tukamuita yatima? Kwa sababu ana msaada, ataka kusaidiwa. Kuna mtu ameondoka ambaye alikuwa akiteza role katika maisha yake, sasa ni lazima ile nafasi ijazwe. Inaoweza kujazwa ni nafasi ya baba, nafasi ya mama haijazwi. Nafasi ya baba, kwa sababu kwa mtazamo wa Kiislamu, mimi nazungumza katika system ya Kiislamu, system ya Kiislamu, financial, mambo ya kiuchumi yote katika family ni ya nani? Ni ya baba. Uchumi waweza kureplace. Kwa hivyo ndo utasikia waangalieni mayatima, wanunulieni nguo zaidi, wanunulieni chakula, lakini huwezi kunena huyu ni yatima apewe mapenzi aliyopewa. Fanyeni mchango wa mapenzi tumpekee, fanyeni mchango wa kite. Wewe wafikiria, pengine wengine wamekuwa watu wazima sasa, lakini wewe waweza kufikiria pale unapotoka nde ukirudi ukampiga makamama mamako, ama akakuweka mkono tu kwenye maungo yako akakushika. Lau watakuja wana saikolojia kihisia, ki electricity, ni nguvu gani za pita kupita kwenye mikono yako kukuingia wewe? Nani aweza kufanya mambo yale akareplace ule mkono wake tu akikupapasa kitwa? Ile hisia unayoipata kama mama aliyokupa, nani aweza kureplace? Hakuna.